Kuwa housemaid, kwenda kupasua kuni kwa matanga, kwenda kusika ng'ombe yenye imekufa, kupalilia mahindi ya watu. Ni ungwana kweli? Ni ungwana kweli? Jamii kubwa ambayo idadi ya watu namba 2 Kenya, tunafanya kazi ambayo ni mbaya mbaya. Sisemi kwamba kupasua mkuni ama kwa watchman mbaya, lakini wacha makabila mengine pia fanye hiyo kazi ama namna gani? Yesu tuna watu, mtu akishika rungu Nairobi, ukimwambia kwa mlembe, ali mlembe. Oriel. Yaani hata unajua tu ni Mluya tu. Hata hiyo aibu mimi sitaki. Ndio mimi naona mimi nikipiga Wetangula, nikipiga Mudavadi ni kwa sababu haongei hii maneno. Wananyamaza na watu yao wamekwisha. Tumeuza mashamba imekwisha, tunalipa fees, watoto wanasoma, hakuna kazi. Ama kama mko na kazi. Mko na kazi. Sasa watu wangu, ngoja niwaambie. Mimi nikiongea hivyo nanipangia njama mingi sana. Utapata wametuma tu Mluya mwingine kuja kusimama hapa atatoe Natembeya kuwa gavana, si ndio? Walituma Mluya mwenyewe akapanga mawe. Sio Mkikuyu nilipiga mawe ama Mkalenjin ama Mkisii. Wakati nilikuwa kwa Chebukati nikienda kupeleka ng'ombe yangu jioni, mwenye alipangwa na nikapiga mawe ni Mluya alipanga, ni Waluya walipiga mawe. Wao la urie ni kweli. Hata vile mimi naongea hivi, wanasema hakuna mwingine anaweza kung'oa Natembeya, wataleta Mluya tu. Akikuja mwambie nini? Utamwambia nini? Wale wasaliti ambao wataki watu wao ndio kwenye lindi la umaskini, tunaambia wakati huu kwenye kumsilisili tao. Amna namna gani watu yangu? Na mimi niko kule mbele, mimi sirudi nyuma, mimi sitingiki. Kabla wafikie nyinyi lazima wapitie kwangu. Bandu wewe simulia sindia. Ulandira kumukono. Ulanjeta. Unapambana bandu bano. Maana mimi siombei mtu kitu ambaye astahili. Mimi najua Wakenya wanastahili kuwa na mambo ambayo ni mazuri. Taifa la Kenya linataka kuwa tunapeana misaada kwa Uganda, kwa Ethiopia, kwa Somalia. Hatutakani kuwa tunaomba misaada sisi. Hapana, hapana. Mwenyezi Mungu anatupenda. Tuko na hali ya hewa ambayo ni mzuri, tuko na watu ambao wamesoma. Saa hizi.